Benjamin Mkapa kwa ajili ya setup za mwisho mwisho kuelekea kwenye tamasha la kimataifa. Sasa hivi anga imeshabadilika. Ni tamasha la kimataifa na hii tumeipata baada ya ugeni mkubwa ambao umeingia Tanzania kwa ajili ya tamasha hili. Tunao wenzetu wa Bandari kutoka Kenya ambao wamekuja kushiriki mchezo, lakini tuna wageni mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali hapa Afrika na nje ya bara la Afrika ambao wamesafiri umbali mrefu kuja hapa. Tunao waandishi wakubwa kutoka Brazil, tunao waandishi wakubwa kutoka France, tunao waandishi wakubwa kutoka Spain, tunao waandishi wakubwa kutoka South Africa, tunao waandishi wakubwa kutoka Rwanda, tunao waandishi wakubwa kutoka Kenya. Wote hawa wamesafiri kuja kufanya coverage ya tamasha la Wiki ya Mwananchi. Maana yake sasa hii tamasha lishabadilika, ni tamasha la kimataifa, tamasha ambalo linahusisha watu wenye akili zao timamu, watu smart. Na wahakikishia ndugu zangu waandishi wa habari, kesho humu hamtaona msukule wala kibwengo, mtaona watu wenye akili timamu wakija kuvibe na kuchangamka, kwa sababu lishakuwa na hadhi ya kimataifa. Hatuwezi tena tamasha la kimataifa tukaleta misukule humu kama mambo yakawa hayaeleweki. Kwa hiyo wenzetu wa Bandari wamekuja hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi yao ya mwisho, na tunaye kiongozi hapa katika bodi ile ya Bandari, atusalimie kidogo, mzungumze naye kidogo, tueleze na wao kwenye upande wa viongozi wamejiandaaje. Alafu tutaongea pia na vice chairman wa Bandari yuko hapa, tupate kidogo kusikia kwa upande wao na wao mambo yanakwendaje. Mkimaliza hapo mtakuja kwenye jambo letu hapa, tuendelee. Bwana, karibu kiongozi.
Asante sana. Habari za jioni.
Nzuri.
Kwa majina naitwa Mohamed Madigi maarufu Madiginyo.
Ndio.
Mimi ni board member wa Bandari FC na pia ni upande wa technical committee. Mwanzo kabisa tunashukuru uongozi wa Yanga kutukaribisha kwenye tamasha kubwa kama hili ambalo nafikiria ulimwengu mzima wanalitambua kama Yanga Day. Nafikiria kuna timu nyingi, lakini wameona Bandari ndio timu karibu ambayo tutawapa upinzani mkubwa hapo kesho. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa hiyo mwanzo, na kama Ali Kamwe anavyoongea kwa tuna wana msemo wake ule, tunapiga kichwani, na sisi kama Bandari tunapiga magotini.
Kwamba wanapiga kichwani.
Kwa hivyo tutaona hapa ni mpira utakaochezwa.
Hamuogopi namna ambavyo wameanza na hii slogan? Manake baada ya hii slogan ni kutokana na kile ambacho wamekifanya msimu uliopita, kwamba goli ambazo walikuwa wanafunga, lakini bado watu ni kama vile walikuwa wanaongea kwa mujibu wa afisa habari, ndio maana wakaona sasa wapige kichwani. Na kama umetazama vizuri wakati unaingia pale, uliona kwanza wakati unaingia pale kwenye uwanja wa Mkapa,
Nimeona kwenye hapo nje kwa bango lile, sio wameandika tunapiga kichwani.
Achana na hiyo, angalia pale kwenye skrini yako, unaona kitu kingine kinaendelea
Vipi?
kile pale kwenye skrini yako pale.
Ile si ni game za Yanga zile
Ile ni mechi ya Yanga na Simba, Simba na Yanga ile.
na Simba, ile Simba na Yanga ile wakapigwa mpaka saizi imefika ngapi? Naona 4 pale.
Zimefika 4.
Ile wakapiga 5 ile, sio?
Ah, wewe una kumbukumbu.
Kumbe una kumbukumbu. Wewe hii haikutishii kwamba kwa namna gani kwamba wanafanya sound check lakini kuna mechi wanaitazama?
Nafikiria ile ni history ishapita. Alafu wale ni Simba, sisi ni Bandari. Wale ni Simba, sisi ni Bandari. Bandari pia ni timu kubwa. Kwa hivyo sisi hatuwaogopi Yanga. Tunajua Yanga ni timu kubwa, lakini sisi pia tunawaheshimu, lakini hatuwaogopi. Kwa hivyo dakika 90 zitaamua hapa. Na mimi na hakika kesho Bwana Ali, kesho musilete mambo ya fujo fujo, maana ni mpira huo.
Yeah.
Tarajieni tutawafunga.
Sawa.
Sawa bwana?
Sasa swali langu mimi ni moja kabla hujamaliza.
Ndio bwana. Yeah.
Timu yako uliyokuja nayo ndio hii inayotrain hapa au kuna wengine umewaacha hotelini?
Yeah. Timu yangu ndio hii full.
Ndio hii.
Sawa bwana.
Safi kabisa.
Kwa hivyo hapo
Maana nimeongea nao tu hawa wachezaji wako hawa. Unaona hawa players hawa?
na
Yes, mlikuwepo hapo. Wameniona tu msemaji wote wameshtuka.
Mkono wewe tu.
Wameshtuka wote wachezaji wako.
msemaji peke yake.
Sasa nikasema wakimuona Pacome hawa.
Pacome mchezaji wa kawaida tu yule.
Hii.
Hapo kuna defense yetu hapo.
Basi kesho Pacome aanze.
Nafikiria Vice President kwa hapa na huyu ni kiongozi wetu pia Gunda.
Bana, karibuni, karibuni viongozi.
Huyu ndio chairman wa technical. Huyu ni Vice President wa Bandari FC.
Mr. Twaha Mbarak, yeah?
Habari zenu wa Tanzania.
Salama.
Nashukuru sana mwanzo kuwa hapa, hiyo ni jambo kubwa kuweza ku expect mechi kama hii kuchezwa hapa Tanzania. Niko na mwenzangu Vice President Arafat ambao tumekuwa na uhusiano mzuri pamoja na President Engineer. Kwa majina mimi naweza kujitambulisha ni Twaha Mbarak, mimi ndio naibu mwenyekiti pia wa Bandari, na tunashukuru kwa sababu ya uhusiano wetu tumeamua kwamba mechi hii tuweze kuicheza hapa Mkapa. Na kwa kweli toka tumetoka Mombasa tumefika, tunashukuru sana Young Africa vile wametuangalia, wametulipia gharama zote, hiyo ni pongezi. Na sisi pia tunasema siku moja pia tutaweza kuweka Young Africa kule Kenya tuweze pia kucheza nao, kwa sababu ukiangalia ukubwa wa Young Africa ni timu ambayo ni bora katika, sio Afrika Mashariki, ni katika Afrika nzima. Ukiangalia ukubwa wake na utajiri wake vile engineer amesema, hiyo ni plus, na kwa sababu ya uongozi mzuri wa president na vice president na kamiti yake ndio Yanga imefika katika hadhi kama hii. Wenzangu wameongea hapa, lakini tunasema mchezo ni mchezo 11 kwa 11, na msishangae pia kesho tukishangaza Yanga, kwa sababu mliona Manchester United ikipigwa na timu gani?
Grimsby
Grimsby ya daraja la chini, daraja la 4.
daraja la 4
Kwa hivyo mpira ni watu 11 na vile plani vile tutakuja nayo ni mbinu ambazo pia sisi tunataka kuzitumia. Na pia ukiangalia Bandari iko na wachezaji pia wa taifa wale ambao wamekuwa CHAN hii ambayo imekwisha juzi. Kwa hivyo tuko na wachezaji ambao wazoefu, tuko na foreigners pia kutoka Cameroon na tuko na Waganda pia. So ni timu ambayo sio timu ndogo. Ukikumbuka historia, tuliweza kuifunga Simba Sports Club hapa hapa Mkapa wakati wa SportPesa.
2-1.
So ni sisi pia tunajiamini kiuwezo wetu na tunaamini kwamba tunaweza pia kuleta mshangazo kwa timu Young Africa. Japo kweli kwa sasa ukiangalia ubora wa timu hizi mbili, Young Africa iko juu, lakini wakati tunaingia katika zile dakika 90 lolote linaweza kutokea.
Ilikuwa ni faraja ya kiasi gani nyie kama viongozi wa Bandari kupata mwaliko huu na miongoni mwa klabu kubwa hapa nyumbani Tanzania kuja kwenye tamasha hili la siku ya
Ni faraja kubwa sana kwa sababu ukiangalia ni timu nyingi sana katika sio East Africa, Afrika nzima zinatamani leo kucheza katika Mkapa kwa sababu ya tamasha kama hii ya Mwananchi. Kwa hivyo it's a big honor, tuna appreciate sana, na kitu imefanya sisi kuwa hapa ni ule uhusiano mzuri ambao tumekuwa na president na vice president. Tumekuwa tukicommunicate kwa siku nyingi, tulitaka hii kitu ya happen long time ago, lakini kila kitu na mipango yake na imefika. Nilipokuwa kule London, President Engineer Hersi amenipigia akaniambia, mimi naomba tucheze katika Mwananchi Day. Nikamwambia hiyo hata ushasema, hata nimekubali kabisa, na tunashukuru sana kwa mwaliko kama huu
Kwa namna ambavyo ukitazama kikosi cha Yanga cha msimu huu na usajili ambao umeufanya, lakini pia na kikosi cha timu yenu ya Bandari, unaona mnakwenda kupata testi sahihi kuelekea katika msimu mpya kimashindano.
sana kabisa. Tunashukuru mwanzo, kwa sababu ukiweza kucheza na Yanga pia unaweza kujipima nguvu kile kiwango chako cha, kwa sababu pia sisi tunajitayarisha katika msimu wa ligi ambao tuna siku kadhaa kabla ligi yetu kuanza. Young Africa pia wanajitayarisha kwa mashindano ya Afrika na pia ya hapa nchini. Kwa hivyo ni fursa kubwa ya kuweza kuangalia nguvu za hizi timu mbili ziko wapi, upande wa kiufundi wa Young Africa na upande wa kiufundi wa Bandari. Timu zote zinataka kuangalia wachezaji. I'm sure kwamba wachezaji wengi watapata nafasi ya kuweza kucheza katika mashindano haya.
Umesema kwamba mara ya mwisho hapa mmecheza na Simba na mkashinda, kisha mnakwenda kucheza na Yanga ambao mnatamani pia kuweka rekodi mbele ya siku ambayo wao ni siku kwa ya furaha, hawategemei chengine chochote, wanatamani furaha zaidi. Unaona kuna namna inaongeza ugumu wa huu mchezo katika siku ya kesho.
Kwa kweli Yanga wanataka kushinda kwa sababu watani wao wameshinda jana. Bandari pia wanataka kuonyesha pia ulimwengu pia sisi tuna uwezo wa kuweza kucheza na Yanga. Kwa hivyo ni mchezo ambao tunatarajia kuwa mzuri na mashabiki watafurahi kwa mchezo wa kesho. Asante. Young Africa katika hapa hapa kwa ile SportPesa Cup tulikuwa hapa hapa Mkapa na tukaweza kuwashinda.
Gemu ya kwanza.
So Young Africa na Simba Wote washalazwa.
Kwa maana yake
Hawana historia kwetu.
Maanake hawana historia. Historia yao kidogo iko chini sana compare na Bandari na Yanga, lakini wacha tuone kesho, msema kweli, baada ya dakika 90.
Bwana basi unasikia maneno haya?
Maneno nimeyasikia, lakini kwanza mimi niwashukuru, nimshukuru swaiba wangu Twaha kwa kuitikia mwaliko wetu, yeye na management nzima ya Bandari kuja kushirikiana nasi kwenye siku yetu hii.
Ndio.
Kama alivyotangulia kusema kwamba ni mechi ambayo tumekuwa tukiitaka kwa muda mrefu kidogo itokee. Tulikishafikiria kwenda Mombasa, lakini ratiba zikawa ngumu, hatimaye tumeweza kukutana hapa Tanzania. Lakini mimi nataka kumwambia kaka yangu Twaha na timu nzima ya Bandari, tumewakaribisha Tanzania, tumewakaribisha kuja kucheza tamasha la kesho, lakini wakitaka kujua kama mpira sio 11 kwa 11, kesho wasivae jezi nyekundu.
Ndio. Kwa nini?
Watajua kwamba sio tena 11. Ukivaa jezi nyekundu mbele ya Yanga, hizo namba zinabadilika. Kwa hiyo na bahati nzuri skrini zinaonyesha pale, wanapata muda wa kujipanga. Wamekuja wakati wa kufanya mazoezi, wanaona pale watafanyia mazoezi na lile ambao wasivae jezi nyekundu kesho,
Kwa wafanye vyote lakini wasivae jezi nyekundu.
watafute rangi nyingine ili warudi Mombasa kwa amani na salama, wakiwa hawana majonzi mengi.
Kwa ni wazi pia kesho mnataka kulipa kisasi.
Wamesema wao hatuna historia ya kufanya ya kuweka.
Yes.
Wakivaa jezi nyekundu kuna historia nyingine itaandikwa hapa kwa Mkapa.
Sawa, lakini pia kwa ujumla wananchi wategemee nini cha tofauti kesho? Tumeona jana watani zenu wamefanya miongoni mwa tamasha lao na wameshinda magoli mawili, mechi ambao wanaisubiri watani, mechi dhidi yenu Yanga Sports Club tarehe 16, lakini kesho wananchi wanataka kuona burudani na kikosi chao kwa ujumla.
Kwanza niwapongeze wanachama wetu wote na mashabiki
Najua unawapongeza misukule.
wetu wote ambao hadi sasa wamekwisha kata tiketi na kukaribia kufunga uwanja ndani ya usiku wa leo, nawapongeza sana. Lakini la pili, nadhani wamekwisha tambua kwamba kuna jambo kubwa linakuja kufanyika ndani ya uwanja huu. Tuna mambo mazuri tumewaandalia, lakini tunakuja kuwaonesha maana halisi ya tamasha, maana halisi ya shughuli inafanywa kwa namna gani. Sisi huwa hatufanyi mambo ya ajabu ajabu uwanjani, hatuwezi kuleta jeneza uwanjani, hatuwezi kuleta misukule uwanjani.
Ndio.
Sisi tunakuja uwanjani kuonesha burudani, na kesho kutakuwa kuna burudani.
Shukrani sana.
Asante sana.